Mimi naitwa Dr. Joseph Kakeneno, ni mkuu wa chuo cha Bandari, chuo ambacho kinatoa mafunzo yanayohusu shughuli za bandari na biashara za kimataifa, lakini pia na mambo mengine yahusuyo sekta ndogo ya usafirishaji kupitia njia ya maji. Kwa hivyo sasa na sisi tumepata fursa ya kuja kushiriki katika maonesho haya muhimu kwa madhumuni kwanza ya kujitambulisha na sisi tuweze watu watufahamu tunafanya vitu gani, lakini pia na kuangalia wenzetu wanafanyaje ili tuweze kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tumefurahi kushiriki. Kozi tunazotoa ni kama za upakizi na upakiaji wa mizigo, shughuli za wakala wa forodha, lakini hata mambo ya usimamizi wa shughuli za usafirishaji. Lakini tunazo kozi fupi fupi kama za namna ya kuendesha mitambo na vifaa vinavyotumika bandarini na shughuli za ukarani na usimamizi na hata uongozi wa shughuli za kibandari. Kwa kozi ndefu kwa sasa tunazo za astashahada ambayo sifa za kuingilia ni kidato cha 4 ukiwa una pass angalau 4, lakini diploma ya kawaida tunaita astashahada ile inabidi uwe na kidato cha 6 angalau principal moja au uwe na cheti sasa kile cha astashahada. Na tunatazamia kulingana na mpango wetu mkakati, ndani ya miaka 3 tunataka na sisi tuweze kutoa shahada. Kwa hiyo hiyo ndio matazamio yetu kwa kifupi, na ndio umuhimu hasa tuliouona wa kuja kushiriki. Ni mara ya kwanza na tutajitahidi tutakuwa tunaendelea kushiriki katika maonesho yajayo. Tumejiandaa kusaidia sekta, sio kusaidia bandari tu, kusaidia sekta ndogo ya usafirishaji kupitia maji, kuhakikisha kwamba tunaimarisha ufanisi kwa kufundisha, kwa kutoa mafunzo yanayohitajika. Sasa mafunzo yale tutayatoa yakiwa ni mafunzo ya umahiri, mafunzo kwa vitendo. Hivi ninavyozungumza, tuko tunatazama upya mitaala yetu baada ya kufanya utafiti tumizi, kwa maana applied research, ili mafunzo tunayotoa, kwanza mtaala tunaoutoa uwe unajibu maswali, unaleta majawabu, uwe unazingatia mahitaji halisi ya sekta. Lakini la pili, na mbinu za kufundishia, tutahakikisha kwamba mitaala inalenga kuwapa watu uzoefu na umahiri unaotakiwa. Yaani akitoka chuoni anaenda kufanya kazi, sio anaenda kujifunza kazi kazini. Hiyo ni miongoni mwa mikakati michache ambayo ikiwa ni pamoja na kununua vifaa vya kisasa vya kufundishia. Mwezi ujao tutaingiza kifaa kinaitwa simulator. Kile kifaa kitakuwa kinasaidia watu kujifunzia namna ya kuendesha mitambo yote unayoiona bandarini. Na tutaendelea, ni mpango endelevu, tutaendelea kuimarisha vifaa, kuongeza miundombinu na vifaa vya kufundishia, kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya sekta, lakini pia tunaendana na viwango vya NACTE, na sisi wenyewe tunafurahi, jamii inafurahi, na tunachangia juhudi za Mheshimiwa Rais za uchumi wa kati kupitia viwanda.